Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Alhamdulillah alladhi an'ama bi ni'mati al-Islam wa akramana bi khayri nabiyyin li khayri umma wa atamma ni'matahu alayna bi an a'tana al-qudra ala ada'i al-fariidati al-hajj wa hiya ar-rukn al-khamis min arkan al-Islam wal akhir min arkan al-Islam ba'da an rafa'a sayyidina Ibrahim qawa'id al-bayt al-haram. Amarahu Allah subhanahu wa ta'ala an ya'dhana fi an-nas bil-hajj, faqala ta'ala: wa'adhin fi an-nas bil-hajj ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amiq. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi wa iktafa atharahu ila yawmiddin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kutuafikisha Allah subhanahu wa ta'ala kuweza kuitekeleza ibada ya haji katika miongoni mwa nguzo kubwa, nguzo zetu, na Allah akatoa amri kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa kusema kwamba waadhin fi nnasi bilhaji yatuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatuna min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum. Ni taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala leo kukutana tena hapa kwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuweza kutekeleza ibada kubwa, ibada ambayo unatumia kila aina ya rasilimali. Unatumia rasilimali ya mali, unatumia nguvu zako, unatumia akili yako, unatumia kila kile ambacho ulichokuwa nacho. Hii ni taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwani wengi wapo ambao wenye mali, wengi wapo ambao wenye akili, wengi wapo ambao wenye uwezo na nguvu za kutekeleza ibada hii, lakini Allah hajawafikisha kuweza kufika katika nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa namna moja au namna nyingine. Kama alivyozungumza mwenyekiti hapa kwamba kumekuwa na tatizo kubwa la hamasa ya kwenda kutekeleza ibada ya hija. Mimi nikiongezea hasa hasa kwa Tanzania bara, kwa sababu mwaka huu tulikuwa na idadi ya mahujaji kwa upande wa Tanzania waliokwenda kuhiji ni watu 2300, watu 2300 na something. Lakini ikielezwa hesabu ya watu waliokwenda kuhiji kwa upande wa Tanzania bara ni watu 700. Mikoa yetu sisi Tanzania bara tuliokwenda kuhiji watu 700 na Zanzibar mahujaji 1500. Wallahi kwamba tutakuwa ni wenye kuwajaribu, kwamba tumeona kweli tumejaribiwa, lakini katika majaribio unatakiwa kwamba ima ushinde au ufeli. Lakini tunasema alhamdulillah kwamba tumeshinda kwa sababu tumeweza kutekeleza lile ambalo Allah subhanahu wa ta'ala alilokuwa analiamrisha na amelitaka kwake sisi tulitekeleze, na baada ya kutekeleza tukawa na subira, subira ambayo ya hali ya juu kabisa. Subira hii usifikiri kwamba subira inakuja katika hali ambayo ya furaha, subira inakuja katika hali ambayo ya shida. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipompitia siku moja Ammar ibn Yasir, akimwona Ammar ibn Yasir anateseka pale na makufaru Quraysh, makafiri wa Quraysh wakimweka juani, wakimwadhibu kwenye jua, jua la Maka kama tulivyolishuhudia, jua zaidi ya 45, temperature 45 mpaka 50. Anamwambia isbir ala Yasir, subiri wewe watu wa Yasir, fa inna maw'idakumul janna, Mafikio yenu nyinyi ni katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ile Mtume anazungumza, lakini leo ingelikuwa mimi na wewe ungesema kwamba ya Rasulullah, inatosha. Kwa hiyo subira inakuja katika matatizo, na pale Mwenyezi Mungu anakuonja na kukuangalia ukubwa wa imani yako, kiasi gani ambacho utakachokuwa mwenye kusubiri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kiasi gani Allah atakavyokuwa anatoa malipo kutokana na subira yako. Alhamdulillah, tumefanya subira tukiwa ndani ya nchi yetu ya Tanzania kabla ya safari, na iliyotokea akatokea, Allah ameakadiria, na tukafanya subira katika ndani ya safari, tukafanya subira katika ndani ya mji wa Makkatul Mukarrama, tukafanya subira katika ndani ya utendaji wetu wa ibada ya haji, tukafanya subira tukiwa katika Mashairul Muqaddasa katika maeneo ya Mina, Arafat na Muzdalifa, tukafanya subira hali kadhalika tuliporejea Makka, tukawa na subira hali kadhalika tulipokuwa tumeelekea mji wa Madina, tukawa na subira katika ndani ya siku ambazo tulizoishi Madina, kwamba unakula chakula ambacho usichokizoea, unakula chakula ambacho hukitarajii, unakula chakula ambacho kwamba hakina ladha katika mdomo wako, lakini tukawa na subira. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anaposema inna Allaha ma'as sabirin, Allah yupo na wenye kusubiri. Basi sio kwamba kusubiri kwenyewe kusubiri kwa kawaida kawaida, kusubiri kwa hali ya juu kabisa. Na hii ni kuonyesha kwamba ukubwa na nguvu ya imani ya mu'min na nguvu ya imani ya hujaji dhuyufu rahman, mgeni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyinyi mlikuwa wageni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wajibu kwetu sisi ni kuwatumikia, na wajibu kwetu sisi kutokufanya khiana kwenu nyinyi, na wajibu kwetu sisi kuona ya kwamba mnaitekeleza ibada yenu hija kama namna Allah ambavyo alivyokuwa ameiamrisha na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaifundisha, na Mtume akasema khudhu anni manasikakum, khudhu anni manasikakum, ichukueni ibada ya hija kutoka kwangu mimi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mwalimu wa ibada ya hija ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama Mtume alivyosema katika swala, sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoniona ninaswali. Hali kadhalika Mtume akaja akatekeleza ibada ya hija, hijatul wadaa, akawaambia masahaba radhiallahu anhum, akiwaambia khudhu anni manasikakum, ibada ya hija ichukueni kutoka kwangu mimi. Na sisi alhamdulillah tukaielekeza ibada ya hija. Allah amlipe Sheikh Maulid na sote kwa pamoja na timu yote ya mahujaji, kwamba tukawa bega kwa bega kutekeleza kile ambacho Allah alichokitaka na kuona kwamba kutokuwepo na taksirati na mapungufu ya aina yote katika utekelezaji wa ibada ya hija. Na mtakuwa mashuhuda hata siku ya mwisho pale tulipokuwa tunatoka katika mji wa Maka kwenda kuelekea mji wa Madina, tulipokuja kubaini wenginewe hawakufanya tawafu alwadai, tukawaambia lazima waende wakafanya tawafu alwadai. Kuna baadhi na kuna jamii ya watu kwamba ingelikuwa baadhi ya taasisi, ingelikuwa baadhi ya watu, wangeliwaambia watu pandeni katika mabasi na tuondokeni katika mji wa Madina. Hii ni sunna kama sunna zinginezo, lakini Mtume anasema umira nnasu an yakuna akhir adihim at-tawaf illa annahu khuffifa anil haidhi wan nufasa. Hii Mtume sallallahu alaihi wasallam ni amri aliyotuamrisha kwamba watu waitekeleze. Tawafu alwadai ni amri, sio khiari, isipokuwa pale ambapo mwanamama atakapokuwa ameingiwa katika siku zake au katika masiku yake, basi hapo yeye ndio mwenye kusameheka, sio wengineo. Kwa hiyo sisi tukafanya hirs Pupa na kila pupa kuhakikisha watu wanatekeleza kila kile ambacho chenye kuwajibika kutekelezwa katika ibada ya hija na kuepukika na kila zile mahdhuratul ihrami, vile vyote ambavyo vyenye kuwa nyudhuru wakati ukiwa mwenye kutekeleza ibada ya hija. Ibada ya hija inafahamika ya wazi kabisa ni miongoni mwa faraidh ambazo alizozifaradhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ibada ya hija, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man hajja falam yarfuth walam yafsuq rajaa ka yaumin waladatihi ummuhu, atakayehiji hakufanya uovu, hakufanya uchafu wa aina yoyote, basi mtu huyu atakuja kurejea kana kwamba amezaliwa na mama yake upya. Siku aliyozaliwa na mama hakuwa na dhambi ya aina yoyote. Na hali kadhalika hivyo hivyo atakayekuwa ameitekeleza ibada ya hija, falam yarfuth walam yafsuq rajaa ka yaumin waladatihi ummuhu, hakufanya uovu, hakufanya uchafu aina yoyote, basi huyu mtu anarudi anakuwa mpya kama vile ambavyo alivyokuwa amezaliwa na mama upya. Ibada ya hija katika miongoni mwa vitu ambavyo mtu anatakiwa ajitunze navyo baada ya kurejea. Umesharudi katika mji na yale si kwenda kutekeleza kwako ibada ya hija kwako wewe, basi watu huku labda nao watakuwa wamebadilika. La hasha, watu watakuwa na yale yale ya kwao, miamala ya riba itaendelea, watu kuvaa hovyo watavaa, watu kuibiana wataibiana, watu kunywa mapombe watakunywa, yale mabaya yote ya huku watu wataendelea kuwa nayo. Wewe sasa na Allah wako kwamba mimi nimetekeleza kile ambacho cha wajibu, vipi naitunza hii ibada yangu baada ya mrejeo wa huku? Hapo ndipo ambapo palipokuwa na kazi, na hapo ndipo ambapo pa kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu aihifadhi, azihifadhi ibada zetu mpaka Allah atakapotufisha mauti, kama Allah anavyosema, waabudu rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin, muabudu Mola wako mpaka yakufikie yale mauti. Hii iliposema wanazuoni wanasema hatta yatiyaka al-yaqin, mpaka yakufikie yale mauti. Sasa wewe kwamba upo kwa Mtogole, upo Mburahati, upo Mwananyamala, upo Sinza, vipi utaihifadhi ibada yako? Hili ndio swali ambalo linalobaki katika vichwa vyetu, kama vile vipi utakavyoihifadhi funga yako, na ndivyo hivyo hivyo vipi utakavyoihifadhi ibada yako. Twatakiwa tuzihifadhi ibada zetu, na njia ya kuonekana kwamba ibada yako imehifadhika na ibada yako imekuwa ni haji mabrur. Mtume anasema atakayehiji haji mabrur laisa lahu aljazaa illa aljanna, hana malipo isipokuwa ni pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwamba haji yako ili iwe mabrur ni kwamba kuhakikisha kutekeleza yale yote ambayo aliwajibisha Allah subhanahu wa ta'ala, kuhakikisha unaswali salatul jamaa, swala tano unaziswali kwa jamaa, kuhakikisha kwamba unatekeleza suna za Mtume sallallahu alayhi wasallama, unatekeleza yale ambayo uliokuwa ukiyatekeleza katika Mashairul Muqaddas na mji mtukufu, unaisoma Qur'ani kama ulivyokuwa ukiisoma Haramul Makki. Kuna watu Allah walipe, tulisikia kule ndani ya siku kadhaa mtu amemaliza msahafu. Kuna watu tulisikia ndani ya wiki kadhaa watu wamesoma juzu 15. Kuna watu walikuwa wakikesha katika Baitullah al-Harami pamoja na wifi iliyokuwa ya hali ya juu katika hoteli ya Maka, lakini watu waliachana na wifi zile wakaenda kulia na Mola wao, wakakesha katika Kaaba, wakakesha katika haramu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ile ilikuwa siwe tu kwa ajili ya Maka, pale nilikuwa ni chuo cha kujifunza na kuondoka nacho na kuendelea nacho baada ya kurejea, katika kitu ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam hakukiacha katika hali ya uwepo wake katika mji wake na hata katika safari yake Salatu laili, swala za usiku hizi kama tulikuwa tunazifanya kule, basi na hapa hali kadhalika tunatakiwa tuweze kuendelea. Kama tulikuwa tukijua kutoa sadaka kule, kuna watu walitupa amana zao, tukawanunulia misahafu tukaipeleka katika haram. Kuna watu walijinunulia misahafu mitaani wakaipeleka katika haram. Kuna watu walikuwa wakiwakuta wale Wahindi wasafishaji mitaani, anampa mtu riale 2, riale 5, riale 10. Kuna watu walikuwa wakiwapa watu dhawil ihtiyajati, anamwona mtu ana matatizo anampa riale 5, riale 10. Basi hali kadhalika huku pia vile vile, mkono wako usiwe mkono wa birika. Liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Kwa hiyo tusiwe kwa ajili ya Maka basi hapa ikawa imeshilia kule, hapana. Lisaili wal mahrumi, watu wamekuwa wana mahitaji makubwa, na leo hii ukimwona mtu mpaka amekufuata anakuomba, basi jua kuwa huyo ni muhitaji, na wewe ukimpa Allah atafungua milango mingine, na sio kwamba anachokihitaji kwake yeye ni kikubwa. Na usimdharau mtu, la tahqiranna bil ma'rufi shay'a, tusidharau kufanya wema hata wapunje. Mpe mtu hata shilingi 100, mpe mtu hata shilingi 500, mpe mtu hata shilingi 1000. Hii wewe kwako unaiona ni ndogo sana, lakini mwenzako ndio bajeti yake ya kula ya siku mzima. Waweza mpa mtu shilingi 500, mwenzako akapata mihogo 5 na akanywa maji, maisha yake ya siku yamepita. Wewe ukaona kwamba hii mimi nikiingia KFC hata maji ya kunywa siyapati, lakini kwake yeye mwenzako ni kubwa mno. Lakini hali kadhalika pia vile vile kutekeleza ibada ya sala, as-sala, as-sala, as-sala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katika usia aliokuwa akiusia mkubwa katika mwisho wa maisha yake, usia wa thamani kubwa kabisa, swala. Alimwambia Mama Aisha radhiallahu anha, as-sala, as-sala, as-sala wama malakat aymanukum, swala, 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 na vile ambavyo mlivyovimiliki kwa mikono yenu ya kuume, kwamba tuwe na hima ya kuitekeleza ya ibada ya swala tano, na tutekeleze ibada ya swala tano kwa jamaa, kwa sababu kuna wengi wana nadharia na fikra ya kuona kama kule nilipata 100,000 pale haramu ya Maka, kila nikiingia laki, hii laki times miaka 85, yani mtu aswali miaka 85 Tanzania ndo akupate wewe kwa swala yako moja ya haramu. Hapa nije ni swali tena ya nini? Sijui mnanielewa. Kuna falsafa ya watu akiswali Maka akija Tanzania haihitaji swala. Umepata injinia hiyo? Kwa sababu anakwambia mimi nimeshaswali Maka, zile swala za Maka zina replace katika swala zangu zote huko. Nyewe swalini tu kwa Mtogole, Mwasinza, wapi huko, mimi zile zinanitosha kabisa zile. Mupo hiyo? Kwa hiyo anakuja hapa yeye, ukimwa muda wa swala ukifika, yeye ana habari ya swala, anakuambia ye swalini tu bwana, mimi nikiingia Maka mara moja tu kule basi swala moja 100,000. Madina nilipiga ngapi zile? Sasa yeye anapiga hesabu ya kiduniani, anasahau kwamba hesabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hajui lipi ambalo atakalokwenda kutoboa kwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unaweza ukapiga kweli laki laki kule, lakini kumbe haikupita hata moja, ukakuta credit haikuingia hata credit moja, na umegonga laki laki kule. Kwa hiyo hili ni la kuliangalia. Kaifa nuhafidh ala adai alhajj, kaifa nuhafidh hijjatuna, vipi tutazihifadhi hija zetu? Hili ndio swali ambalo linalobaki katika dhihni zetu na akili zetu, kwamba namna ya kuhifadhi ibada hii ya hija, kwanza awali ya yote kumwomba Allah atuhifadhishe na tuzihifadhi ibada hii ya hija, lakini hali kadhalika kwamba utakapokuwa ni mtekelezaji mzuri wa zile awamiri, amri ambazo ulizokuwa ukizitekeleza kule, ulijiepusha na ghaiba, usengenyi, ulijiepusha na mima, uchongezi, Ulijiepusha na machafu, ulijiepusha na maovu, ukawa swala ya alfajiri inaingia saa 10 na dakika 15, unaingia msikitini pale saa 10 ya usiku au saa 9 na nusu kwa kuwahi takbiratul ihram ya kwanza kabla ya kuwahi takbiratul ihram pamoja na imamu, na ulikuwa ukiswali sunna zote zile ambazo zilizokuwa zikitakiwa kuswaliwa kablia na baadia. Ukiona unatekeleza yale hapa, na kwa hali yetu na mazingira yetu ambayo tuliokuwa nayo, basi jua kwamba ibada yako umeihifadhi. Ukiona kwamba uliyatekeleza yale ukiwa kule, hapa yale huyatekelezi au hayatekelezeki, basi jua kwamba jitathmini we mwenyewe, ona kwamba ibada yangu bado haijapita. Bali linsanu ala nafsihi basira. Allah anasema katika ndani ya Qur'ani, mwanadamu mwenyewe anakuwa mwenye kujiona na mwenye kujitambua vizuri zaidi, kuona ya kwamba nini ambacho mimi ninachokifanya. Haya kwetu sote wote sisi tunaozungumza na nyinyi ambao mnaokuwa ni wasikilizaji, ni kwamba ibada yoyote inayotekelezeka ikaisha, halafu ukawa kuna mwendelezo wa ibada nyingine, ukiona ibada hii uliyoimaliza imekufundisha kitu na ukawa umeendelea nacho, basi huko katika miongoni mwa njia ya kufaulu. Ukiona kwamba ibada hiyo umeimaliza, lakini kusha kwake ndio ikawa imekwisha kila kitu, basi hauna tena mwendelezo mwinginewe, basi jua kwamba bado ufaulu haujafaulu katika ibada hiyo, kwa sababu hizi ibada Allah anasema katika ndani ya Qur'ani, ukirejea kule anasema alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah wama nazala min alhaq wala yakunu kalladhina utul kitaba fatala alayhimul amad faqasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqin. Kuna wapo walifanya ibada wakaona basi imetosha.
Haikutakiwa hapo iko tu
Na kisha Mtume akawaambia masahaba, ya Abdullah, ewe Abdullah,
mambo ya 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 ratiba.
la takun mithla fulan, usiwe mfano wa fulani. Kana yaqumu laila fataraka qiyamahu, alikuwa akisimama usiku baadaye akaacha kile kisimamo. Sasa sisi isiyo kwamba tulitekeleza kwa ajili ya haji, lakini baada ya kurudi zile qiyamul laili, visimamo vya usiku tumeacha, qiraatul Qur'ani, kusoma Qur'ani tumeacha, kufanya kutoa sadaka tumeacha, midomo yetu imekuwa sasa tumefunguliwa kwamba tunazungumza lolote tunalolitaka. Hii sio sawa. Au ukawa unasikiliza usikilizaji wa kusengenyana, au ikawa kwamba tumerudi katika miamala ambao tuliokuwa nayo kabla. Na hapa ndipo penye mtihani mkubwa. Wengi miongoni mwetu tupo katika miamala migumu na miamala ya riba.
Inatakiwa
Na ukizungumza riba, kuna mtu mwingine tumbo lake linacheza sasa hivi.
nilisahau
Miamala ambayo wengi tumeingia katika miamala tukaona kwamba ni miamala tu ambayo kuweza kutuwezesha, lakini ni miamala ambayo yenye kuwa na muamala ambao ulikuwa ni mbaya. Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wahalla Allahu al-bai'a wa harrama ar-riba, Mwenyezi Mungu amehalalisha bei akaiharamisha riba, kwamba huu muamala ni muamala mbaya mbaya mbaya, na kila ambaye niliyekutana naye aliyekuwa ameingia katika muamala wa riba, ukimuuliza anakwambia na regulate kwa nini niliingia katika muamala wa riba. Kwa hiyo hii ni miamala, kama tuliingia tujitahidi kujitoa, na kama tupo tujitahidi kujingoa, na kama hatujaingia tusiitamani tukaona ya kwamba ndiyo miamala ambayo inaweza ikatufikisha katika malengo na tukaweza kufanikiwa na kufaulu katika dunia. Ufaulu wa dunia ni kwenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala salimin ghanimin, kwamba kwenda salama, huna aina yoyote ya adaraki, uchafu wa aina yoyote, na hauna maovu yoyote. Na tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe kwenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala tukiwa wasafi, tukiwa watu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupokea kwa mikono miwili. Mimi sina mengi zaidi, namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe hija zetu ziwe haja mabrura, Wa dhanban maghfura wa sa'yan mashkura wa tijaratan lan tabura. Aqulu qawli hadha fastaghfirullah li.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza masheitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani, Soko Jipya, jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05. Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.